Iliyopita mara 4 na sare moja. Djigui Diarra, hakuna mabadiliko kutoka kwenye kikosi hiki cha Yanga cha leo.
Kikosi cha Simba kimegawa uwanja mara nne kama ambavyo wamefanya Yanga, kusimama na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, watatu kwenye mstari wa kushambulia na mshambuliaji mmoja ambaye amesimama kama kinara.
Kaze anavaa viatu vya kocha Nasreddine Mohamed Nabi, lakini Pablo Franco Martin ni siku nyingine kwenye dabi, ikiwa ni dabi ya pili. Patakuwa na dakika moja ya utulivu kumwenzi hayati Mwai Kibaki aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, na hii ni kudumisha na kuonyesha ni kuna urafiki kiasi gani baina ya mataifa haya mawili. Endelea kupumzika kwa amani Mwai Kibaki. Wanao wanaume 22 wako uwanjani na ni siku ya dabi. Katika mchezo wa leo ni Fiston Kalala Mayele, magoli 12 mpaka sasa kibindoni, akitengeneza magoli matatu ndani ya michezo 20. Ramadhan Kayoko na dhamana ya mchezo huu, FIFA badge referee, wote ambao wamekaa mezani, ni kitu ambacho anakifanya bora mara zote. Karibu kwenye show za NBC Premier League. Hapa ni kwa Mkapa, Dar es Salaam. Ni sikukuu ya soka. Hapa ndiko ambako wengi wanasubiri nani anaondoka kuwa mnyonge wa siku. Boli ya kwanza anaicheza Djigui Diarra. Bernard Morrison Efua jaribu kufanya juggling mbili tatu, dribbling ile mijongeo ya mipira haijakuwa na mafanikio. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana kuokota mipira Bernard Morrison. Ramadhan Kayoko tayari alishapuliza kipyenga, Bernard Morrison akauputa chini.
Ni busara tu ambazo amezitumia Kayoko, lakini alichokifanya Bernard Morrison kilikuwa kinastahili kadi ya njano.
Toto Faisal Salum Faila Sofi, pasi ndani, Khalid Aucho Faisal. Magoli matano mpaka sasa kwa Young Africans, zinapigwa hapa Kulu Kutanta Mantetele, Gusa Unate, cross ya Kibwana Shomari aliko Jesse Moloko.
Jibu wa Ryan 1 Frank Komba, shuka likiwa juu, alidrive na wakati anaachia mpira wake wa mwisho kwa tafsiri
Morrison BM3 Bima BM3 Bernard Morrison amchezesha kanya mazongo Kibwana Shomari, mwaga cross ambaye kwenda sehemu yoyote na bado akiendelea kucheza vizuri. Khalid Aucho na recovery nzuri na Fiston Mayele imewekwa mbele kwake Kalala. Fiston Mayele yuko kwenye box, Enoch Inonga ana sweep. Good touch. Kwanza ni Kibwana Khalid Aucho, tizama Faisal Salum, ulinzi mkali.
iliwekwa, Alid akaitenga, akatafuta safari katikati ya watu akastrike.
Choto Chama kwenda kulalamika, wakati Pablo Franco Martin akizonga na kuzungumza na Eli Sasi. Dabi ya 13 hii kwa Eli Sasi.
Mguu wa Kope Mutshimba Mugalu ulifika maeneo hatarishi, lakini Pablo Franco
Teza Afrika Kusini mbele ya Orlando Pirates. Pasi nyingine anaitengeneza kumtafuta Fiston Mayele. Again Enoch Inonga dhidi ya wanane wa Yanga, ndosha kwenye eneo lile la mwisho. Bakari Nondo Mwamnyeto, pigo mmoja special kwa mkali Bernard Morrison. It is what it is. Amerudi tena kukaa chini Bernard Morrison. Bernard Morrison.
alikuwa anaenda nafanya safari, anaondoka, ikawekwa wakati anakimbia ndani pale, Bakari Nondo wakati anaupiga ule mpira, moja kati ya mguu wake ulifika ukamgusa, kaenda chini, inawezekana akawa ameumia, lakini Djigui Diarra reaction yake ikampandisha Gaza. Bernard Morrison alikuja Dar es Salaam, amewatumikia Yanga na Simba pia, aliwatumikia Orlando Pirates kama atarudi South Africa, na kwenye viunga vya Naturena akawatumikia Kaizer Chiefs. Hawa walizitumikia hizo klabu wakiwa kule. Msimu uliopita walicheza kule. Yellow card.
Kadi ya kwanza njano inaonyesha kwa Bernard Morrison, ya pili kwa Djigui Diarra. Young Africans wakiendelea kuwa na umiliki. Yannick Litombo Bangala geuka Faisal Salum. Faisal nyosha mguu kona.
Mwagwa kona ndani, Bakari Nondo chelewa kufika, akiingia kati, ndivyo sivyo. Pape Ousmane Sakho, Sako kwenda kaweka kichwa
Ni dhahiri shairi ni madhambi, ni mchezo wa hatari.
sana. Bernard Morrison zima ngoma, Jesse Moloko wanao wananchi Young Africans. Juma Shaban imefika ndani aliko Fiston Mayele, kaa vizuri Acheng, Josh Onyango, Safe and Sound bro ndani Chama, don't touch me, utanichafua. Foul Aucho Doctor Bernard Morrison wakati waliupisha kwa Clatous Chota Chama. Sako kanyaga, twende safari na muziki. Saido Ntibazonkiza mbele tu nukta chache ametangulia Kalala. Fiston Mayele yuko ndani kwenye box. Fisto amekaa vizuri sana. Josh Achieng Onyango
Josh Achieng Onyango ana shughuli ya kufanya. Pasi nzuri ya Saido, alichokifanya ni kuweka mwili wake mbele, mwita babu.
sema kimeumana kama si kimewaka.
Yes,
Jesse Moloko. Huu ni upande wa pili wa dabi na unavutia, na ameingia kwenye miziki ya Jonas Gerard Mkude, Juma Shaban naye na Chris Kope Mutshimba Mugalu, Enoch Inonga na Yannick Bangala.
neno kiboko. Ukitazama hao watatu waliogusana wote ndio wale Bakongole, ndio wakawa wanaamuliana wenyewe vita ndugu.
Ni upande bora zaidi wa dabi. Enoch Inonga Baka na Jesse Moloko, fair play, let's play football. Kadi ya njano Enoch Inonga na Jesse Moloko. Ramadhan Kayoko amekuwa mkali ya Kariakoo. Saido amekuwa ni mpira hafifu. Kadi mbili za njano kwa kila timu. Good control Pape Ousmane Sakho tangulia naja, pasi ikipigwa mbele, Chris Mutshimba Mugalu ameutaka tena. Clatous Chota Chama jaribu kufinya ndani, Yannick Bangala to the rescue. Saido Ntibazonkiza amefungasha tela. Saido Ntibazonkiza yuko kwenye box. Kataa tana na mimi Saido Ntibazonkiza pigwa touch moja hivi, mwana Kongo meka ile inaitwa. Ni half time. Dakika 45 zenye hadhi ya kimataifa, international level. Kick off kwa ajili ya second half. Anatafutwa Mbabe, upande ni nyekundu nyeupe, upande ni kijani na njano ya Kariakoo.
Ni mpira ambao waliuondosha Juma Shaban, lakini ukiangalia namna ambavyo walipandisha
Kwa nzuri sana Sadio Kanouté, Pape Ousmane Sakho. Kibwana Shomari anakaa kwenye njia, simbilisi kwa simbilisi, mdogo kwa mdogo, nukta kwa nukta. Wote na wachezaji ambao wana kasi nzuri sana, na Kanouté Sadio
Aucho akilala tackling ile, akaukosa mpira, akaucheza mguu na mwamuzi akaacha advantage, kwani mpira ulikuwa upande wa Simba bado.
kufanya
Ilikuwa nafasi nyingine ambayo Josh Ocheng Onyango alienda kufanya blocking kwa wakati, anaenda kukava kwenye eneo la Mohamed Hussein.
Ahmed Hussein, vinginevyo Juma Shaban Solda Bemba iko kwenye box. Juma Shaban,
Anticipation yake, lakini wote wahitaji walikuwa wamemvuta wakisubiri vipass. Juma Shaban soda ya Bemba.
kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam ACP Muliro ni mpenzi sana wa kabumbu, sambamba na naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Poni Pazito. Juma Shaban kwenda kamgaragaza Mohamed Hussein. Kila mmoja amenufaika kivyake, ili kufanya ukalala chini.
Wakati huo Mzamiru Yassin ameingia kuchukua nafasi ya Sadio Kanouté, na wakati huo huo Bernard Morrison kibao kimemuita mbao ndefu, kapiga story na Clatous Chota Chama. Haikuchukua muda wakamuona Mbeya City the Purple Nation, mwaka mmoja tu yuko
Tungo punda mtume popote pale uwanjani. Mzamiru Yasin Selembe, ushindi mkubwa mbele ya Yanga dhidi ya magoli 10, pigo kikubwa zaidi kikiwa ni magoli 5-0 hivi karibuni mwaka 2012. Saido Ntibazonkiza, Fiston Mayele amelala vunguni, Enoch Inonga Baka
Tupu Isa Engraba Mazembe ambaye alimaliza na mabao 11.
Bwana Shomari atembeza kikoi, taswalia muda ukifika hivi karibuni. Saido Ntibazonkiza fita kwenye uvungu. Shomari Salum Kapombe bado mali iko kwenye miguu. Saido Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura achezewa foul na Nungunungu Jonas Gerard Mkude, kadi ya njano, reckless foul.
Oh.
Tension ya mchezo
Alikuwa anaondoka na kijiji, lakini The Nungus ana Nasif Finest, kijana wa Kinondoni,
imepenya boli. Khalid Aucho yuko kwenye box akijaribu kufanya turn. Faisal Salum geuka ndani, Mzamiru Yasin na Chris Kope Mushimba nyanyua juu, safari na muziki. Kibu Dennis offside. Hapa kuna ramani ilichorwa hapa,
aliingia akatoka akawa bado onside wakati anapiga mpira wa mwisho. Kwa tafsiri ya mwamuzi ni kwamba alikuwa mbele ya Kibwana Shomari. Mchezo umesimama kwa dakika moja,
ni kwa dakika kadhaa, ili wale ambao wako kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan wakiongozwa na mwamuzi wa mchezo Ramadhan Kayoko wapate kufungua. Sadan kwa shilingi 8,000, Azam Pure kwa shilingi 15,000, Azam Plus 23,000 na Azam Play kwa shilingi 33,000. Azam TV April si utani na si utani hata kidogo. Heka heka za dabi ya Kariakoo, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama alifanya vitu hadaa akimwacha Faisal Salum na ulimwengu shujaa chini kwenye kipindi cha kwanza. Kabunyau
inapigwa na inapigika ndiki, ni miamba ya Kariakoo, na hii alienda kuijibu kwa Shomari Salum Kapombe. Alikuja vibaya, akaambiwa salamu ziwafikie, ikanyanyuka kama anaiona vile, napinduka na upande wa pili. Kabla ya kufanya safari, watu wakaja wakakata nyaya, na huyu ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Salamu zikamfikia Kibwana Shomari, Chris Kope, Mushimba Mugal, Cedric Kaze raia wa Burundi, Mbavu Kunesa, Mohamed Hussein, Fiston Kalala Mayele hadi sasa Mtabe mbele yake ni Enoki Inonga Baka,
mzuri sana kikosi hiki cha Simba Sports Club. Majeruhi,
nyota ambao walianza mchezo na sasa wote
badiliko la kwanza kwa Young Africans, Wonder Kid, Wonder Boy Dennis Nkane anaingia kuvaa viatu vya Jesse Moloko Ducapel AK47.
anaingia Wanda Kid Dennis Nkane, nyota
Faisal Salum ingia ndani, Saido piga pasi kibao kumtafuta Kalala. Fiston Mayele yuko mbele, Fiston side net. Salum Kapombe amemwaga cross nzuri, Chris Kope on target, no goal. Djigui Diarra mwanaondoka Young Africans. Faila Sofi weka pembeni kumtafuta Saido Ntibazonkiza cross, Majanga imemkia upande wa pili mpaka sasa Dennis Nkane. Oh! Faisal Salum na mwendo ambao aliuanzisha ameshindwa kuumaliza. Dennis Nkane bado ako ndani. Khalid Aucho nzuri. Mari ndiko iliko boli. Saido Ntibazonkiza. Ni ngumu sana kubaki mchezoni licha ya kwamba kasi ya Kibwana Shomari ingetosha. Goli 6 na asisti 3. Imetoka kadi ya njano.
kadi ya njano.
Njano ni Kibwana Shomari. Farid Musa Malik naye anatambulishwa mchezoni kwenda kuvaa viatu vya Faisal Salum Feitoto.
Saido anaenda kuingia eneo la kati ambapo alikuwa anacheza,
Raka ameanza yeye na Shomari Kapombe. Rally Bwalya nje na Simba. Kibu Dennis chuma kimelia chuma Kibwana Shomari mbele ya K wawili.
amedhibiti Chama baada ya kuhamia upande wa pembeni. Sasa yuko Rakibu baada ya Sako kuhama upande huu. Anafanya madhambi mara kadhaa, lakini kuna nyakati anafanikiwa. Hii ni nafasi ambayo ilikuwa ni ya dhahabu kweli kweli. Cutting kibao pass ikamkuta Fiston Kalala Mayele akiwa anamtazama Aishi Salum Manula, akaunga na mguu wa kulia, ngoma ikakataa. Dakika hizi ngoma ikiwa inaelekea mwishoni mwishoni, nafasi
Kataji Diarra, Bakari Nondo Mwamnyeto, Kibu Dennis bado yuko maeneo pale pale. Juma Shaban kwenye uokozi Young Africans.
alikuwa ni
Fanya safari, jaribu kuchanja mbuga kuingia ndani. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Qatar Ramadhan Kayoko, no penalty. Mohamed Hussein ameuvaa Messi Lionel kwa dakika chache. Mara nyingi ama ni maumivu ambayo anayapata kwenye nyakati tofauti. Ni jaribio ambalo amelifanya Mohamed Hussein.
Aldesh kushoto akafanya safari ndani. Alichokifanya Jumaa Shaban ni kuunga tu kwenye tela lile. Mohamed Hussein akufikia mpira, kulikuwa si vinara Yanga au makamu kinara Simba ambaye ameliona lango la mwenzake Pablo Martin, kocha huyu wa Simba ambaye duru zinasema kwamba
Mkude, Enoch Inonga, Pape Ousmane Sakho. Safari na muziki, Pape Ousmane Sakho jaribu kupenyeza pasi bila mafanikio. Rally Bwalya nyosha mguu chini pia naye isiende popote, bali irejee kwenye himaya ya Simba. Mzamiru Yasin Telembe amenuna Simba Sports Club. Kibu Dennis foul nje kidogo ya 18.
yalikuwa, lakini kuna mabadiliko hapa. Anayekwenda katika bench ni Saido Ntibazonkiza, dakika 89. Mambo ni magumu kwa mara ya kwanza. Babu Kaju, nyota wa zamani wa Azam FC, historia inaandikwa like father like son. Pape Ousmane Sakho, nyota wa zamani wa Teungueth ya kidogo ya 18, na Kibu Dennis alikuwa anafanya safari, lakini ni Juma Shabani, nyota wa kimataifa wa Kongo, nyota wa zamani wa AS Vita, akafanya madhambi kwa Kibu Dennis.
Golden chances, MVP wa msimu uliopita, top scorer pia wa msimu uliopita kuu ya NBC. Rally Bwalya yuko nyuma ya mpira na John Bocco pia. Tuone John Raphael Bocco
Mpira wake wa kwanza, legend himself John Raphael Bocco, nyota wa zamani wa Cosmopolitan.
peleka safari kumtafuta Salum Abubakar. Bad luck. Hama boli leo tena upande wa pili wako kwenye box. Chris Kope Mutshimba Mugalu. Ifa ngazi ya Afrika kuanzia kwenye Confederation mpaka kwenye klabu bingwa. Leo ni miongoni mwa waamuzi wanaosimama kwenye dabi ya Kariakoo. Mzamiru Yasin
Hii ni nafasi ambayo walikuwa wanatengeneza Simba, lakini Frank Komba line 1 akamwona Chris Kope Mutshimba Mugalu.
ya dabi. Dennis Nkane pigwa mafuriko. Dennis Nkane yuko kwenye box, golden chance. Dennis Nkane amechimba chini mpira ukakosa kasi na ni full time. Hakuna mbabe. Young Africans na mapambano ya dakika 90. Fiston Mayele.